Bumper to bumper.
Kwa hiyo umeniambia kwamba Dr. Kosovo ile ni Wakenya ndio wamemshirikisha Mtanzania, si ndio?
Ya ndio hivyo kabisa kweli.
Vipi isha kwamba Watanzania nao watushirikishe, kwa sababu sisi tunashirikisha kama hivyo kwenye hizo nani, nao wafikirie kutushirikisha.
Ya hilo ni jambo zuri sana. Kwanza mimi unajua ilifika wakati nikawa sasa naanza mjadala na maproducer. Oya, mbona washikaji tumewakaribisha sana? Wao pia ni wakati watukaribishe. Mimi nishaitwa kama mara mbili tatu. Lakini washikaji wanakuita alafu inafika wakati sijui wanakuogopa. Wame bro tutakutumia script nini alafu hiyo story inakwepa. Sasa hivi leo hii tuko na mazungumzo na producer wa huko huko ambao tutafanya mazungumzo jioni hivi. Au mazungumzo pia ni kuhusu hivyo hivyo, kwa sababu sisi kwa nini kama tunatumia wasanii wao, wao wasitumie wasanii wetu? Itakuwa ni uchoyo na itakuwa sio fresh.
Sasa Jumashibe, kama msanii ambaye umefanikiwa vizuri kwa hapa Mombasani, unafikiria kufanyia nini wale wasanii wa chini ambao ndio kwanza wanaanza lakini wanapata changamoto za hapa na pale, hawezi apati zile channel za kupeleka kazi zao? Unafikiria kuwafanyia nini wasanii hao?
Mimi niseme kwanza, unajua kitu kimoja ni kwamba unajua kuna tofauti ya kutaka kuigiza na tofauti ya kwamba uko na kipaji. Mimi naweza simamishwa na watu lakini nikawa judge mara mbili. Kuna yule mtu wa kwanza atakusimamisha kwambia, mimi fan wako sana, napenda sana. Angalia, mimi nami nataka kuonekana hata kama nikupita tu kidogo. Huyo wajua huyo ataka kuonekana, lakini huyo hana kipaji. Lakini kuna yule ambaye utampata atakwambia bro, mimi nimeigiza primary, nikaigiza secondary, nikatoka hapo nikajiunga na vikundi sijui gani na gani na gani na gani, bro nimefanya hivi na hivi lakini sija. Mazee mtu kama huyo mimi namshika mkono faster sana. Kwa sababu kufikia saizi mimi na Alfan Julo naweza sema tuko so proud bro kwamba tumeweza kukuza vipaji kadhaa. So proud. Na kuna watu ambao sitataka kuwataja kwa sababu nataka waje wajitaje wenyewe kwamba mimi nimetolewa na Jumashibe. Kuna watu sasa hivi wako katika tamthilia kubwa kubwa hapa Kenya na tumewatoa mimi na Alfan Julo. Yaani sisi ndo tulikuja tukamuita mtu tukamwambia bro uko na potential, mazee sister wewe uko na potential na wewe utafika mbali. Tufanye hivi, tukamshika mkono kwa sababu ukiangalia Dr. Kosovo ni filamu ambayo kuna msichana tumemtumia kwa mara ya kwanza hajawahi shiriki kwenye movie zingine. So unajua hiyo ni riski sana bro. Kuchukua msichana hajawahi kushiriki kwenye movie zingine wamweka na star kama Gabo. Kwa sababu Gabo mwanzo hapendi kuact na mtu hawezi. Ukiona Gabo ameact na mtu yuwaweza. So tukamchukua msichana tukamwambia mshikaji huyu yuwaweza, tukapiga naye. Imempa opportunity kubwa sana sasa hivi yuonekana kwenye tamthilia kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. So mimi niwaambie watu ambao katika wako na vipaji ambao wako chini kwamba kitu cha kwanza ni ugundue uko na kipaji. Pili, usi give up yani. Kwa misukosuko yote ile, kwa sababu changamoto zinakuja sio kwamba zinakusitisha wewe usiende mbele, lakini zinakupa wewe changamoto za kwamba utie bidii zaidi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho chaja rahisi. Mimi niliwaambia watu kwenye mitandao kwamba nilifanya audition kama 10 bro. Na audition kama zile sio kwamba sikupita, kuna kama 3 4 nilipita yani. Lakini washikaji kwa mlango wa nyuma hawakunichukua. Na kuna zingine sio kwamba sijui kuact, lakini ile role ambao wanahitaji hawakuiona kwangu mimi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unapoenda audition na usichukuliwe, sio kwamba hujui, lakini hawakuona ile role ambao wanahitaji kwako wewe. So asi give up, waweze kwa sababu ukiangalia hata kistory, Kanumba aliact movie 40, ni 40 ni 20. Aliact movie 50 kabla movie yake ya kwanza kuonekana, yani ikakubaliwe. Ukiangalia Ramsnoah hivyo hivyo, movie ya 40 na kabla. Sasa kwa nini wewe umeact movie moja mbili uanza ku give up? Kwa nini? Kwa hivyo tutie bidii, wale wasanii wa chini watie bidii. Na pia mimi wakiniita pale popote wakihitaji msaada wangu wa mawaidha, mimi huwapatia tu, kwa sababu mimi naamini kwamba unapomsaidia mtu umejisaidia wewe, unapomwombea mtu dua pia umejiombea wewe.
Sasa Jumashibe, mimi nataka unibainishie Jumashibe wa zamani na Jumashibe wa sasa ambaye amekuwa tuseme ni mwigizaji bora Mombasa, yani Kenya tuseme kwa ujumla, kwa sababu umefanya kazi na watu mbalimbali. Nani sanaa kwenye maisha yako imekuletea nini ama imekuwekea tofauti gani na zamani?
Bro, heshima kwanza. Unajua kila kitu heshima muhimu sana. Kwa sababu tofauti ya pesa na heshima ni kwamba heshima inakuja mwanzo. Unaweza kuwa na hela lakini usiwe na watu wasikuheshimu, mbaya sana. Lakini ukawa huna hela lakini watu wanakuheshimu.
Mimi naiseme kwamba cha kwanza kikubwa ambacho nimekipata ni heshima. Bro, mimi naheshimiwa na watu mashuhuri sana katika nchi hii yetu. Na wananiheshimu kwa sababu ya kipaji changu. Wanajua huyu jamaa yuko serious na anatia bidii katika kazi yake. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi nikisema nampigia gavana Mvurya ananishikia simu wakati wote. Nikisema nampigia mbunge wa Matuga Tandaza ananishikia simu wakati wote. Hata nimetoka kuongea na yeye. Ushaona? Ni kwa sababu gani? Wameona huyu kijana ana potential. Huyu kijana anaweza. So heshima ni ya kwanza, kwamba Juma Shibe wa zamani sikuwa na heshima bro. Hey, yani mimi nilikuwa naweza onekana mahali nikapanda Nissan, lakini mshikaji nikipungukiwa hata na dala yaweza nichapa kofi. Lakini leo hii naweza onekana pahali popote mimi nikapewa heshima. Benki napishwa bro. Benki unajua ni mahali ambapo upishwi line. Na mimi napishwa. Na mwalimu mwingine napewa heshima. Kwa hivyo heshima ya kwanza. Ila ya pili pia katika upande wa pesa, kwa sababu unajua pesa ndo sabuni ya roho. Juma Shibe wa zamani alikuwa kwa hawezi amua anakula nini, anavaa nini, anafanya kipi. Lakini Juma Shibe wa sasa hivi anaamua kwamba mimi sasa hivi nala nini, nafanya nini kwa wakati gani. Kwa hiyo niseme pia hata kiupande wa hela, hela sasa hivi imekuja bro. Siwezi sema niko na hichi na hichi na hichi, kwa sababu pesa si ile iliyo mfukoni peke yake. Mtu asiseme niko na hela basi eti utoe 50,000, utoe milioni. Hapana. Hela inamaanisha je, umewekeza nini na nini, umefanya project gani na gani. So kwa zile project ambazo nimezifanya sitaki kuzisema, lakini zikiwa tayari mimi nitakuja sema hii project yangu, hii project yangu, hii project yangu. Yeah.
Mtazamaji wa Jimbo TV, kabla ya kila kitu amekutangulizia kitu heshima. Heshima ni kitu muhimu sana kwa mtu yoyote unapofanya kitu chochote. Okay, Juma Shibe, tukiachana na masuala ya filamu hapa Mombasa, tuzungumzie Mombasa kwa jumla kwa sababu wewe uko Mombasa. Mombasa kuna wasanii wengi sana wa muziki. Ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi, yani ukisikiliza ngoma zake?
Swali la kizushi hilo bro. Kwa sababu unajua wasanii wa muziki wengi rafiki zangu, wengi sana. Lakini bro, asikudanganye mtu, mimi nimekuwa na maproducer wengi tofauti tofauti na nikawauliza masuala mengi tofauti tofauti. Bro, Chikuzee ndo msanii wa kwanza Mombasa hii ambaye amebarikiwa na kipaji. Wacha vitu vingine. Chikuzee ni msanii wa kwanza. Ila wapo wengi. Unajua kuna wale wa zamani na kuna wale wa sasa. Kuna wengine unaweza mtaja lakini kitambo alipita wakati. Lakini kuna wengine wa sasa hivi, Kelechi bro ni msanii mkali sana. Masauti msanii mkali. Kina Kigoto sijui kwa nini waliterema kiasi, lakini ni wasanii wakali ambao unajua wazi wanaweza. Amarila mkali. Wako wengi yani. Na mimi nataja wale chipukizi kwa sababu kuna wale tayari ambao washashika ni wengi, sio sitaki kuwataja. Unajua wanaweza fanya hivyo kwamba Shibe mbona hukunitaja bro, yani mimi usikizi bro. Nasikia na wako wengi, lakini wale chipukizi ambao nimewataja kwa sababu wasivunjike moyo na wajue kwamba yes, kumbe ngoma zangu zinafanya vizuri, ni hao ambao nimekutajia.
Sasa mimi nataka nikupe wawili alafu nichagulie mmoja.
Gani na gani?
Kati ya Kelechi na Masauti.
Kelechi zaidi.
Kelechi zaidi. Okay, sawa, hiyo ilikuwa segment ya kwanza ya kwenye Bumper to Bumper ya Jimbo TV. Tunaelekea kwenye segment ya pili ambayo itakuwa ni ya yes or no. Yaani ni swali moja na kuuliza, jibu ni yes ama no. Sawa?
Haina noma.
Uko tayari?
Fresh tena.
Okay, sawa. Kwenye yes or no ya leo ni kwamba swali la kwanza nakuuliza, ushawahi kusingiziwa mimba pengine na mwanamke?
No.
Ushawahi kulala ndani seli?
No.
Ushawahi kuvuta bangi?
No.
Ushawahi kataliwa kwenye mapenzi?
Yes.
Na nani?
Wapo wengi mwanangu wananikataa. Like kitambo, sasa hivi wapo lakini si wengi. Kwa sababu bro unajua jina lina tatizo wasichana sana. Lakini wengi wameshawahi nikataa kwa mara nyingi sana. So wapo wengi washangataa.
Ushawahi kumtamani star yeyote?
Yes.
Nani?
Kwa Kenya ama Tanzania?
Tanzania.
Kumtamani kimapenzi, kumtamani kumuoa, kumtamani.
Si ndio hivyo, si anaanza mapenzi kwanza alafu ndo anamuoa.
Unajua kule Tanzania ziko segment mbili. Wako waimbaji na wasanii waigizaji. Wataka gani?
Wasanii waigizaji, najua hapo ndo kutakuwa na urahisi kabisa.
Irene ambaye ni rafiki yangu sasa hivi.
Oh, yeah. Na vile sasa uko
Unajua ngoja nikwambie, unajua ngoja. Bro, kuna wanawake wameumbwa katika hali ya kwamba ukimwona hivi bro, usipomwangalia mara mbili wewe una kasoro. Irene ni mwanamke wa namna hiyo. Na wapo wengi lakini mimi namtaja kwa sababu yuko karibu yangu, mimi namuona yuavutia, na nikifika Tanzania namuona yuavutia.
Na alikuwa katika launching yetu, yuavutia, narudia tena.
Sawa sawa, hiyo ilikuwa segment ya yes or no na imeishia hapo. Sasa swali moja la mwisho ambalo nataka nikuulize, pengine ki nani ki mahusiano, yani kuoa, I mean, umeoa Juma Shibe ama uko tu wewe mwenyewe ama kuna mtu ambaye karibuni utamuoa sisi tukapiga ubwabwa ama?
Unajua bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni kwamba kama kuna mtu amefuatilizia maisha yangu, sijawahi hata siku moja mimi kuongea maisha yangu ya kuoa ama sijaoa. Na niko na sababu kubwa sana kwa nini. Kwa sababu bro, kuna kitu kinaitwa hasad. Mimi nikimpenda msichana simposti. Yaani nikimpenda msichana simposti. Kama niko na mke siwezi mposti. So swala hilo liwe chini ya carpet kwa sasa hivi.
Okay, sasa hiyo ilikuwa Bumper to Bumper na Ramzi 254. Niko na Juma Shibe. Juma Shibe, nataka uambie wanaotazama Jimbo TV ama wanaokufagilia Juma Shibe kitu chochote.
Bwana, kwa wale mashabiki wa Jimbo TV niwaambie tu kwamba Jimbo TV ni TV nambari moja ambayo itakuwa inakupatia burudani, itakuwa inakupa habari za nyumbani na itakuwa inaweza kufurahisha wewe, kuelimisha wewe. Kwa hiyo kama hujawatizama uweze kuwatizama popote ulipo. Ambia rafiki, amwambie rafiki kwamba Jimbo TV ndio mpango mzima uweze kutizama. Na kwa wale mafans wangu niwaambie tu kwamba Juma Shibe wa jana, wa juzi ni tofauti na wa leo na ni tofauti na yule ambaye atakuja kesho. Ina maana kwamba niko na mengi mazuri ambayo nimeweza kuwapangia ya mwaka huu na mtafurahikia wala hamtaboeka na mimi.
Wanakupata vipi kwenye mtandao mashabiki?
Mimi natambulika kama Juma Shibe kwa Facebook, Juma Shibe tu. Instagram Juma Shibe, Twitter Juma Shibe. Pale popote pale ukinisearch Juma Shibe utanipata. Hata kwa YouTube channel pia subscribe kwa channel yangu Juma Shibe pia vile vile. Ya, asanteni sana, mimi nawapenda sana.
Bwana, asante pia, tunashukuru sana kuwa na wewe leo kwenye Bumper to Bumper. Hii ilikuwa Bumper to Bumper, jina langu ni Ramzi 254. Tukutane juma lijalo.
Bumper to Bumper